Timu zote mbili zinafahamiana kwa uzuri. Nikukaribishe kwa kukuambia hujambo, karibu sana. Tuianze safari dakika 45 kipindi hiki cha kwanza. Sasa kwenda kurusha mpira ule, jaribu kutupa ndani kule, ingiza ndani kule, anacheza tena namna gani hapa, washa tena na ukosa mpira ule bado. Namna gani hapa, Malindi wanaipata nafasi wanashindwa kuitumia. Jaribu kucheza na Juma Baluna Hamad Selembe tena. Juma Baluna ingiza ndani mpira ule, wanakaa uzuri walinzi hapa. Baluna bado hajaamua, anakokota mpira ule. Baluna jaribu kucheza nzuri, lakini mlinzi anakwenda anakataa hapa. Mwamuzi amepuliza kipenga chake kuashiria kwamba ilikuwa tayari ni offside. Juma Baluna Hamadi alijenga kibanda, anahitaji tena katikati ya dimba pale, wekwa chini, wanang'ang'ana kweli kweli. Mchezaji wa Malindi mmoja anagagaa chini pale. Sasa kipenga cha mwamuzi kinasikika, kuona wanakwenda kutoa. Naam, alikwenda akalala manuari, unaweza ukasema hivyo. Wakati anafika chini pale akakumbana na gagaziko. Haya, kumekucha, hili ndio beni unaweza ukaliita hivyo kwa jina jingine, wakiendelea kuanikiza anikiza, na wana jukumu moja tu hapa la kuona wanaendelea kusherehesha ama kuleta motisha. Taya cheza na Abdallah Isa, jaribu kuingiza mpira ndani ule, lakini unakuwa ni kama chakula kwa mlinda mlango ama Hidaya. Hawa ni vijana kutoka maeneo ya kwa Haji Tumbo pale, jaribu kuondoka uzuri sasa, na mimina mtu ndani kule, anaitenga weka kule, anakaa ana udhibiti kwa uzuri kweli kweli. Mlinda mlango alishalala ile sana, anaipenyeza nzuri ile. Rashidi Mandawa kwenda kwa chini, mwamuzi akasema hakuna penalty ya hivyo na mpira uchezwe. Ameiweka pasi ile hata hajaitazama, nao leo kuingiza ndani kule, anaunyaka mlinda mlango, anakaa uzuri kweli kweli, mlinzi wa katikati kwenda kucheza mpira ule ambao ulikuwa unaleta hali ya tashwishi. Madhambi amefanyika, mwamuzi amemuona, na ile ni kumtegea, unaweza kusema hivyo. Alimuona anakuja akamwambia njoo upande hapa. Hao ni mashabiki ambao wamejitokeza, lakini pia hili ni jukwaa kuu, na waona baadhi ya mashabiki wa Azam, wafanyakazi pia wa Azam, msemaji na mkuu wa idara ya habari ya Azam FC Thabit Zakaria Chumvi akiwa anaonekana pale lakini kwa mbali pia namuona Karume na baadhi ya viongozi wa shirikisho la kandanda visiwani Zanzibar wenyewe pia wakiwa wanaonekana kuja kuona wanashuhudia kipute cha dabi ya Mji Mkongwe. Kwa nyuma ya mpira pale Nasoro Juma Azan giza ndani, unanyolewa mpira na Selembe, lakini walinzi wanafika kuuondosha mpira katika eneo la hatari hapa. Ameweka mpira mrefu ndani kule, Abdul Nasir anaondoka, nafasi ameichanja nzuri kwa Rashid Mandawa, pasi ya kisigwato sasa hii, weka mkwaju ule, namna gani hapa, wanapaa juu ya lango. Jaribio zuri mno ambalo linafanywa hapa, aliupiga pasi ya kisigwato ile Rashid Mandawa na ukaona akautenga tena kwa uzuri kweli kweli. Fadhil Musa Hassan ile alikwenda akaiacha ile, amejichanganya mwenyewe sasa, wanaondoka hapa. Msati ameiachia nzuri ile, namna gani hapa, lo salala, amepewa jezi nzito kweli kweli, jazi nambari 10 ile, lakini alichokifanya anakijua mwenyewe. Ukimuuliza anaweza akakwambia huwezi ukaona msitu ukiwa katikati ya msitu. Makungu ingiza ndani kona ile, namna gani hapa, Rashid Mandawa ukuta wa watu watatu ameiacha ile, namna gani hapa ameiacha ile, namna gani hapa anamwambia chukua gozi la ng'ombe. Amecheza kwa kujiamini, nafasi ameuza hapa kibanda. 1 2 3, weka namna gani huyu kwamba kiatu kilivuka ama umechachawizwa na zile dua ambazo zinachomwa chomwa na ubani kule Urumzi. Ya kona, kona ya pili inachongwa hapa. Janja tena ameutambaliza uzuri mpira ule. Wow, nice kweli kweli. Weka ndani kule, anaunyeka mlinda mlango hapa. Allah. Naam. Amenisikia mwamuzi wakati Rashid Farhan Isa akipuliza kipyenga kuashiria safari ya dakika 45 kipindi cha kwanza inakamilika. Hakuna bao kwa timu zote mbili. Karibu tuwe sanjari, tuwe sako kwa bako. Pilato anapuliza kipyenga hapa kuanza safari ya dakika 45 za kipindi cha pili. Malindi wenyeji wakiwaalika Mlandege katika uwanja wa Amani Zanzibar. Omari anaikwa chini pale, mwamuzi anapuliza kipyenga kuashiria ni madhambi. Makame Makungu alishamtambuka licha ya kwamba ametumia kono lile ama konga, lakini limempa faida. Na Juma 2 3 bado anazunguka pale pale. Mwamuzi amepuliza kipyenga na anajisachi hapa, anajisachi hapa mwamuzi. Alikuwa anaondoka katika msitu akamwambia we subutu, kaona isiwe tabu, akaunyaka mpira ule baada ya kusikia kipyenga cha mwamuzi, na unakuwa ni mpira wa faida. Abdallah Yusuf Janja anakwenda nje. Haya, wameanza wenyewe, weka mkwaju ule, unakwenda na mabatiza kona. Anaanza kona fupi ile, jaza ndani, mpira anajibu na utosha hapo, anaondoka katika eneo lao la hatari, anaurejesha tena Ali Abdallah Mwadin. Kaujana wa Mlandege sasa ameichanja nzuri kweli kweli, yuko onside Rashid Mandawa. Mandawa anakuja na ucheza mlinzi yule, huku ndio kujiweka rehani. Nice kweli kweli, what a save, fantastic. Rashid Mandawa alimtambuka mlinda mlango, akamchungulia akaichopu ile, lakini mlinzi wakati ule Komanje Sandale akasema we nitaingia mimi golini, sio mpira uzame kunako kimia. Wako salama Malindi. 2 dakika ya 56 ya mchezo, anaanza kona fupi hapa. Mlandege ameitenga nzuri tena kule, weka ndani mkwaju na mabatizo ule. Mwamuzi anasema twende tena namna gani hapa? Huyu ni Juma Baluna Hamad. Mina ndani kona ile, tuona utosi hapo, anakataa tena, mwamuzi anasema twende. Suleiman Selembe ameona gani hapa, amekwenda kuokoa mpira ule, lakini bado upo kwenye umiliki wao. Jaribio la mbali Omari, lakini mlinda mlango anakwenda na unyaka mpira ule ambao hauna madhara yoyote kwa mlinda mlango mrefu. Sasa ule Msati Hamis mina ndani kule, labda gani hapa, wanagonga anarejea. Mina kona ndani sasa ile, anaijibu mlinda mlango akiucheza mara moja, cheza na mlinzi wake wa pembeni huku Masud Rashid, jaribio la mbali, ah! Lakini mpira unashindwa kulenga lango. Hizi ndio snapshot, eneo ambalo hutaraji mtu kwamba atapiga. Suleiman Khamis Selembe, ya ile ndio jina lake la utani. Yalikuwa ni madhambi ya dhahiri yale ambayo yamefanyika. Hili ndio jukwaa kuu kunako uwanja wa Amani Zanzibar. Baadhi ya viongozi mbalimbali, lakini pia namuona hata msemaji wa klabu ya Yanga na viongozi wa Yanga Hassan Bumbuli yuko hapa na Frederick Mwakalebela namuona pia. Hawa ni baadhi ya mashabiki ambao wamejitokeza wakianikiza wakiyarudi mayeno. Huyu bwana ana uswitch upande wa pili kule, Rashid Mandawa, good control, wanaondoka tena. Nafasi anamgongea nipe nikupe ile, weka mkwaju ule, namna gani hapo, unapaa juu ya lango kwa setup moja machachari mno hapa inafanyika, lakini umaliziaji tu ule unaweza ukasema hivyo.
Haukuwa wa sawasawa. Ashiri ameitenga tena, weka ile nzuri kweli kweli, kunjuka shuka titi, good save for goalkeeper, anaondosha mpira ule. Mlinda mlango alikwenda akajiweka rehani kunusuru attempt moja ya maana hivyo wanaifanya hapa Mlandege. Nasor Matar Jumaa, jaribio lingine hapa, anakwenda anauficha mlinda mlango mpira ule, alikwenda akakunjuka kweli kweli, lakini timing ya mlinda mlango, amelimwa kadi ya njano hapa, anaambiwa hii sio basketball wala netball, huu ni mchezo wa mpira wa miguu, unawaje mpira kwa maksudi kabisa. Firdaus Saif Amora analimwa kadi ya njano hapa, akaona we sio tabu, amemkunja kweli kweli, akakunjika mithili ya samaki mbichi. Giza ndani kule, anang'ang'ania namna gani hapa tu. Angalia jinsi Masud Rashid Juma alivyonyunyiza majalo ndani yale, na unamwona Nasr Juma Azan yuko haya, kona tayari ndani huku na gani hapa. Far maneno ameitenga ile ndogo ndogo hivi, weka ndani kule, namna gani hapa, mipango inakuwa fyongo hii katika michezo minane ambayo amekutana miaka hivi karibuni. Haya, nafasi kwa Malindi, amekwenda akasukuma kwanza kabla ya kuucheza mpira, lakini kibendera cha mwamuzi pia kilikuwa juu. Weka kule kwa Masud Rashid Juma, pasi mpenyezo ile imefika, anauongezea tena mwendo tena, na amepambana, ameikuta, ingiza ndani kule, Mandawa atafanya nini? Weka mkono namna gani huyu hapa? Allah, alijiweka rehani akaenda akautia kichwa mpira ule, Mandawa akaukontrol vizuri, akalikuta dodo katika mbuyu, kashindwa kuliokota. Na kipyenga cha mwamuzi Rashid Farhan Isa kinapulizwa hapa kuashiria kumalizika kwa dakika 90 za mchezo, michuano ya Mapinduzi Cup 2021. Pilato anapuliza kipyenga hapa. Hizi ni takwimu za dakika zote 90, mashuti matatu ambayo yamelenga lango kwa 4 dhidi ya Mlandege, wakati mashuti ambayo siolenga lango ni 4 kwa 12. Kona zilikuwa 4 wakati Mlandege wakipiga kona 6. 19 foul kwa upande wa Malindi, na tumeona foul 22 wakati kulikuwa kuna offside 4 na offside 1. Kadi mbili za njano zimekwenda upande wa Malindi, lakini hakuna kadi yoyote ya njano kwa Mlandege. Umiliki wa mpira kwa dakika zote 90, asilimia 47 kwa Malindi, lakini pia asilimia 53 kwa upande wa Mlandege.